Chini ya umri wa miaka 17 iliandikisha sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Uganda katika mkondo wa kwanza wa raundi ya pili ya mechi za kufuzu kwa kombe la dunia katika uwanja wa FUFA Kampala Ijumaa jioni. Uganda ilipata bao la mapema kupitia Shadia Nabirye katika dakika ya 11 huku Kenya wakisawazisha kupitia mchezaji mpya Emily Adhiambo. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa Nairobi tarehe 30 Mei huku mshindi akiingia raundi ya mwisho ya mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Mashindano ya kombe la dunia ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 yataandaliwa nchini Morocco mwaka huu wa mwaka 2026.
Draw is a positive result for us because playing away against a good team and being able to come back from 1-0 down, I think that is a very positive result from our team. And playing there, we've played there before, and most of our players got numerous chances afterwards. So it's a biggest opportunity for our girls to showcase their talents, to play against the best of the best, and also not forgetting the qualifiers, we're also playing against the best of the best. So I think it's a good motivation.
And that is what we're looking for. That is the potential that we have. That we were creating goal scoring opportunities. I think everybody that was out there could see the opportunities that we created. Now it's for us to finish it. And we know now where the weaknesses are. I can talk about it, but it's not going to help us. And we've got to put the belief back into the team that they did so well, but we've got to pick them up and say it is possible to go score and beat Kenya.